Simon Hamisi au tajiri wa mapapai kutoka Mlelekese wilaya ya Iramba. Ilikuwa mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 mwaka huu. Na punda wanafanya shughuli gani hasa katika wilaya yenu ya Iramba huko?
Ulimaji.
Na ukiangalia punda ambavyo wanapatikana hivi sasa hivi huku katika wilaya ya Iramba na kipindi cha nyuma na kipindi cha sasa hivi, uwiano uko sahihi?
Wamepungua sana.
Unadhani kwa nini punda wamepungua sana?
Hapo sitaelewa zaidi kwa ajili, lakini nimeona wamepungua sana.
Kwa hiyo umesema mlikuwa mnafanya nao katika shughuli za ulimaji. Sasa hivi mnatumia shughuli gani za ulimaji kama punda wamepungua?
Tunalimia ng'ombe.
Aha. Sawa. Ushawahi kumuona punda?
Naona wengi tu,
Aha. Sasa hivi vipi, wanaonekana ama wamepungua?
bado wengi tu kwa mtaa wetu wa Kengeni,
Aha, Kiengege huku Iramba.
Iramba Magharibi.
Iramba Magharibi. Na punda sasa mnafanyia katika shughuli gani?
Tunachotea maji, tunabeba mizigo kwa ajili kulima.
Aha. Kwa hiyo kwa upande wako wa Kiengege unapatikana kwa wingi.
Tunapatikana wengi, sio sana, lakini wachache kidogo.
Ilikuwa inasemekana kwamba punda watu wa Iramba mnakula punda, ni kweli? Pengine labda mmewala mpaka wamepungua.
Ni kweli tumewala, lakini sasa sio Wanyiramba tu, ni makabila yote wanakula punda.
Lakini mimi kwenye simulizi na kumbukumbu zangu zinaonyesha kwamba nyinyi ndio mlikuwa mnakula na pengine labda ndio maana mmepungua.
Ilikuwa ni utani tu tunataniwa na Wanyaturu kwamba tunakula, lakini walaji wakubwa ni wao Wanyaturu ndio wanakula punda kwa sana, mpaka wameweka na nani kule Shinyanga ndio wanachinja sana. Ina maana walaji ni wa nani, na kule Shinyanga ni Wanyiramba tu hao.
Kama kwema, naitwa Francisco Mateo.
Kwema, unaitwa nani? Habari za Mwanduigembe Iramba?
Ni nzuri kabisa, habari za hapo Singida.
Hapo ni kwema. Vipi hali ya punda unaziona huku katika eneo lenu Iramba?
Kwa huku katika kijiji cha Mwandugembe hatuzioni,
Unafikiri zimeenda wapi?
hatufahamu kwa sababu sisi ni damu changa na ndo tunakuwa. Kwa hiyo ni changamoto kidogo kujua kwamba ziko sehemu gani na zinapatikana wapi.
Sawa, kwa sababu ni damu changa. Ngoja naye amesema ni damu changa, hafahamu zilipokwenda. Nyie wazee wa zamani, hali ya upatikanaji wa punda sasa hivi na kipindi cha nyuma uko sawa ama sasa hivi zimepungua ama zipo kama kawaida?
Zipo kama kawaida ya punda
Na mnazitumia hata kwa shughuli gani?
kwa kulimia na kuchotea maji.
Aha, kwa kulimia na kuchotea maji.
Salama, naitwa Gideon Simba Mambo Lusaka, pande za Mwandugembe uso kwa uso.
Aha, sawa kabisa. Vipi punda zinapatikana?
Ase punda unapatikana bado wapo, ndio wapo.
Bado wapo? Na mnafanyia kwa shughuli gani katika maeneo haya?
Yaani punda ni kazi yake ni kwenda kuchota maji, kwenda kuwasagia, ndio hivyo.
Aha, sawa.
Safi, habari za
Salamu, unaitwa nani?
Mkoma Filimoni, pande za Mwandugembe.
Mwanduigembe, wilaya ya Iramba. Vipi punda zinapatikana katika eneo hili?
Eneo hili punda inapatikana kwa kidogo sana, sio nyingi.
Unadhani kwa nini zinapatikana kwa kidogo sana sio nyingi?
Yaani wenye ramba sana tumezitumia kama mboga vile, pia tumia kama kazi ya kubeba mizigo, kulima, ndo kazi zake hizo, ndio maana wamepungua.
Kwa hiyo na nyama yake ni tamu kama ya ng'ombe kabisa.
Yaani bila shida tena inaweza kawa ya ng'ombe ikawa chini zaidi, ya punda ikawa tamu.
Na bado sasa hivi inaendelea kuzichinja.
Yaani kwa sasa hivi kidogo ndo imepungua, hatuchinji sana, imepungua. Ya.
Sawa kabisa mzee wangu, shikamoo.
Marahaba, habari zako?
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa General Mangengi, Ukunda ndo makazi, wilaya ya Ikungi.
Aha, unatokea Ikungi.
Eh.
Sawa kabisa. Vipi Ikungi, punda zinapatikana?
Ikungi punda zipo kama kawaida, ila kule sehemu za Ikungi kule kuna sehemu moja wanaita Kamanzi, walikuwa walifanya kama bucha, lakini sasa hivi wameshaifunga.
Ilikuwa kuna bucha ya punda kabisa.
Eh, ulikuwa kuna bucha kabisa kabisa ya punda.
Na wanunuaji walikuwa ni kina nani?
Wanunuaji ulikuwa ni Wanyaturu tuseme, kwa sababu mimi sijawahi kutumia punda, ila ilikuwa Wanyaturu tu.
Kwa hiyo tu wao wako vizuri katika kula punda.
Wako vizuri sehemu za si wala siwahi kule.
Sawa. Hapa ndo Singida na makabila makuu kuna Wanyiramba.
Na Wanyaturu.
Wanyiramba?
Wanyiramba na Wanyaturu.
Leo kwema.
Salama kwema.
Punda inaonekana kwamba alikuwa anasaidia sana katika majukumu ya kazi kama kwenda mashineni na kwenda kulimia. Vipi wanapatikana?
Kwa sasa hivi ni kidogo sana.
Unadhani wameenda wapi?
Hapo sijui, maana kizazi chetu tuliozaliwa kipindi cha sasa tumewakuta wako kidogo sana, sitajua sana kwa undani zaidi.
Aha.
Kwa jina naitwa Mama Lili, sipenda niite aka Mkumbo Filimoni, napatikana pande za Mwandigembe.
Salama. Kizazi kipya kinasema kwamba wamekuta punda hazipo. Je, ni kweli kwamba zilikuwa ziko nyingi zimepungua, ziko vile vile?
Yaani kwa sasa hivi kwa hapa Mwandigembe hamna hata dalili ya punda, lakini nakumbuka kipindi cha nyuma tukiwa bado wadogo tulikuwa tunawatumia kwenda kusaga, maana kipindi cha nyuma hapa kulikuwa hamna hata mashine. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia punda kwenda kusaga labda ni Sepuka au Kaseja, lakini baadaye wakakosekana tu mpaka sasa hivi, yaani kwa Mwandigembe hamna punda kabisa.
Sasa zamani mlikuwa mnawaona, unafikiri hapa katikati wameenda wapi? Kwani waliota miguu wakakimbia au walienda sehemu gani?
Ndio, yani ndio tunajiuliza kwamba wametokomea wapi na hatujui wamepotea poteaje Mwandigembe hii, yani ni hamna kabisa.
Unaofikiria?
Labda mpaka tuende sehemu za Ikungi Ikungi ndio unakutana na punda amebeba mzigo, labda kwenda kusaga au kuchotea maji.
Asante sana. Haya, kamanda wangu habari?
Salama, habari za leo.
Salama, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Jackson Gungu, mzee wa mikasi, kuniita Magingu hujakosea.
Vipi, huko kwenu punda zinapatikana?
Punda tangia zamani kwenye miaka ya 70 punda walikuwa wengi kuanzia Iramba, lakini kwa sababu Iramba hii ni kubwa, ina tabaka nyingi. Kwa huku ni Ukimbu, Iramba ni kuelekea Ndago, kuelekea kaskazini ndio Iramba. Lakini sasa Iramba ndo punda walikuwa wengi, na punda tulikuwa tunawafanyisha kazi ya kulima, kuchota maji, kipindi kile ng'ombe ilikuwa hamna, ndio ilikuwa kazi yao wenyewe.
Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba wamepungua kabisa, hawaonekani.
Sasa hivi wamepungua ndio, lakini pali mwaka ya 2010 na kitu hapa ikatoka biashara fulani. Ile biashara Usukumani kule ikawa vile wanafanya biashara kwenda kuwauza. Sasa wengi punda wakawa wanachukuliwa huku wanasogwa kupelekwa Usukumani. Kwa hiyo wale punda mwisho wakawa wanapungua, na watu wakagundua mbinu fulani za kuweza kupata ng'ombe, wakaanza kutumia kama za kulima ng'ombe, na ndio chanzo cha kwanza kupungua punda.
Asante sana. Salamu, majina yako nani?
Bwana, kwa majina anaitwa Frank Shabani, niko maeneo ya Singida Sepuka Mnarani kaka. Kwa sasa niko maeneo ya Mwandigembe.
Sawa, vipi punda unafahamu punda?
Punda nawafahamu sana.
Vipi, wanapatikana hawapatikani?
Kwa sasa, yani kwa sasa punda hawapatikani. Kwa sisi Sepuka pale, yani punda hawaonekani kabisa.
Sasa unadhani walienda wapi kama hawaonekani?
Nafikiri watu wengi sasa hivi wanatumia kama vile ni kitoweo, kwa sababu punda wanasema nyama yake ni tamu.
Kwa hiyo kutokana na watu kula punda ndio maana mpaka wamepungua.
Wamepungua sana kufuatana na punda. Wanasema kwamba ukila nyama ya punda ina maana wanasema kwamba anaondoa maradhi ambaye yapo mwilini.
Sawa kabisa. Yaani kwamba kila punda unaondoa maradhi ambayo mwilini. Kama yapi ulikuwa unasikia sikia?
Wanasema kwamba kufuatana na kwa mfano wengi walikuwa wanasema hata miguu
Nini?
Punda ina maana miguu, yani legelege inakuwa hakuna malengalenga ya maji, kwa sababu punda anavyo miondoko yake anavyoondoka ndivyo inavyoonyesha kizamani, ndivyo mila.
Kwa mila zinasema hivyo, kila punda migonjwa ya miguu inaondoka.
Naam. Naam.
Sawa sawa.
kusema tu kwamba ina maana walikuwa wanasemaga kwamba ukila nyama ya punda ina maana pamoja na maziwa yake, yani ni kusema kwamba miguu vile vile, yani ilikuwa inaondoa maradhi ya miguu, kwa hiyo na mengineo kama yapo, ina maana ndio ilikuwa kama hivyo. Tulikuwa wakati tunasikia zama hizo.
Aha, sawa kabisa. Mzee.
Marhaba, habari yako?
Salamu, unaitwa nani babangu?
Hussein Abdalla Kangombe.
Wewe najua umezaliwa miaka ya 50 na huko. Hali ikoje na sasa hivi katika mnyama punda? Zamani alikuwepo ama pia hakuwepo, na sasa hivi hali iko vipi?
Kweli kama walivyotangulia wenzangu, punda walikuwepo, punda walikuwepo, walikuwa wanatusaidia sana kwa shughuli mbalimbali, lakini sasa ilifika mahala punda hawa wakawa wanabadilishwa ng'ombe, alafu wanapewa vile vile ni kitoweo, watu wakawa wanatumia. Ndio maana kwa kweli hawaonekani kwa wingi,
Kwa hiyo ni kutokana labda na watu kuwala kwa wingi ndio maana hawaonekani.
ndio hawaonekani, ndio.
Unafikiri nini kifanyike kusudi kuweza kurudisha punda?
Sasa kwa kweli pale kinachofanyika ni hakuna, kwa sababu tayari sasa hivi punda ndio wanatokomea, wanaisha. Kwa hiyo wanaisha kwa kweli.
Sawa sawa.
Nafikiri miundombinu tu inatakiwa ifanyike kwa ajili ya kupata, maana wale walikuwa wanapenda, tulikuwa tunawapenda kwa sababu punda ni mpole mno, alafu waga atakagi hata maneno. Ina maana yani tunahitajika sisi wenyewe kizazi ambacho sasa hivi tunakilea na tunaokipata kwa sasa hivi, ina maana tunahitajika tu tuwapate wale punda kwa ajili ya kutusaidia, kwa sababu walikuwa wanaenda maeneo ya mbali sana kutumia kwa ajili ya kusaga, vile vile hata maji, hata kusanyia.